Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, rais wetu, maelekezo aliyotoa ya kufanya maboresho ya mfumo wa uwekezaji nchini, kurahisisha wawekezaji kuwekeza, huu umetekelezwa na uko vizuri. Walioko nchini sasa wanaenjoy, wakaribisheni kwenye eneo hili la uwekezaji, kwenye eneo la viwanda. Mali ghafi zipo zinapatikana kwenye maeneo niliyoyataja, lakini pia sisi kama taifa kwenye eneo hili, nyie endeleeni kuhamasisha hawa wawekezaji, lakini pia na sekta binafsi iliyoko nchini. Leo hii tumeamua kuimarisha sekta binafsi kufanya biashara. Tunahitaji teknolojia mpya ambayo sekta binafsi itakopi kutoka kwao ili kudevelop sekta binafsi hapa nchini. Tunatamani kuona mkiimarisha mifumo ya vikao vya kibiashara, nasema makongamano ya kibiashara kati ya nchi ile, wafanyabiashara wa kule na huku. Anzisheni hizo forum za kukutana pamoja wafanyabiashara kwa au hao watu wenu kwenye mataifa yenu kuja nchini, kuja kukaa pamoja, kuzungumzia masuala ya biashara, wabadilishane mawazo, wapeane fursa, lakini pia hata kualika makongamano hayo kwa wawakilishi wa wafanyabiashara kutoka Tanzania kuja kwenye nchi zenu. Hiyo itawatengenezea credibility ya hali ya juu, kwa sababu Watanzania watakuja, watajifunza mengi, watapata marafiki, watapata pia na mitaji. Kwa hiyo mna jukumu kubwa kwenye eneo hili la kuanzisha hizi forum mbalimbali za kibiashara, ikiwemo na makongamano yatakayosaidia kuwakutanisha pamoja wafanyabiashara wetu. Tunahitaji wawekezaji, tupate wawekezaji mahiri kutoka kwenye nchi zao. Na nyie mnajua nchi yetu kama ni uwekezaji tunahitaji zaidi kwenye eneo gani? Nyie mtaona tunayo fursa ya kilimo, tunahitaji uwekezaji wa viwanda vinavyochakata malighafi za kilimo. Tumejiweka vizuri sana kwenye sekta ya madini, tunataka uwekezaji kwenye sekta ya madini, lakini pia kwenye sekta ya maliasili nako tuna malighafi nyingi, tuna mito, tuna ardhi yenyewe, lakini pia tuna misitu. Hawa wanaotaka kuja kuwekeza kwenye sekta hiyo wanataka kusema nini? Wanaweza kuwekeza na uwekezaji huo utakuwa na tija kwetu. Nenda mkajifunze, tupate wawekezaji ambao watakuja kutoa mchango mkubwa wa kuimarisha biashara ndani ya nchi. Kwenye eneo hilo tunahitaji bidhaa zinazozalishwa ndani badala ya kuagiza kutoka nje kwa gharama kubwa. Tunataka tuzalishe wenyewe. Kwa hiyo nenda mkaone nchi yetu inahitaji bidhaa gani, mna uzoefu mkubwa. Je, tunaweza kupata mwekezaji yeyote kwenye sekta hizi akaja kuzalisha kategori ya bidhaa ambazo sisi tunahitaji hapa nchini, ili tuwe na bidhaa za kutosha, angalau bei zipungue, wananchi mpaka wale wa vijijini wamudu kuzinunua na kuzitumia. Sasa hivi hatuna shida, tuna TBS yetu inatambulika worldwide. Kwa hiyo bidhaa inayozalishwa hapa nchini ikishaingia kwenye kategori ya TBS, akiapprove, tuna uhakika kwamba tunaweza kufanya biashara kwenye eneo hili la uwekezaji. Waambieni kwamba Tanzania ni nchi iliyokaa kijiografia vizuri sana, imekaa kimkakati. Tanzania, mbali ya wananchi wenyewe wa Tanzania zaidi ya milioni 60, lakini tuna hii block ya Afrika Mashariki inaitegemea Tanzania kupata bidhaa zake. Kwa hiyo kimasoko nchi yetu ni ya kimkakati. Wahamasisheni, waambieni tuna walaji pia wa nchi za SADC, tuko zaidi ya milioni 400 plus. Tuna watu ambao pia wanahitaji bidhaa. Sisi Tanzania kama wazalishaji tuna uwezo wa kulisha nchi hizo ambazo haziko kwenye Jumuiya ya Afrika Mashariki, lakini pia tuna mahusiano kwenye SADC, Botswana, Angola, lakini pia nchi kama Afrika Kusini nao pia tunafanya nao biashara. Wahamasisheni kuja nchini kuja kuwekeza, na waambieni kwamba nchi hii imekaa kimkakati. Tuna bandari, tuna viwanja vya ndege, tuna njia ya usafiri za ndani zimeimarishwa, barabara tunazo, hana shida ya kusafirisha raw material kwenda popote ndani ya nchi mpaka vijijini kwa sasa.
Hizi fursa na maelekezo yote ambayo tunayatoa Tutakwenda kuyafanyia kazi, kwa sababu tunaamini Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu ametutuma, lakini ametutuma kupitia Watanzania. Kwa hiyo tuna kila sababu ya kuwakilisha vizuri Watanzania. Kwa hiyo tutajitahidi kuhakikisha kwamba tunapokwenda kuna jambo tutaliacha kwa ajili ya Watanzania. Baada ya kusema hayo, lakini pia nishukuru kwa niaba ya mabalozi wenzangu kumshukuru Mheshimiwa Rais kwa kuendelea kutuamini, na Mheshimiwa Waziri Mkuu tukuhakikishie kwamba tunakwenda kuchapa kazi ili mwisho wa siku nchi yetu iweze kuwa na mabadiliko.
Ni matarajio ya serikali yetu kuwa kupitia kongamano hili mtajadili vizuri sana namna bora ya kuongeza huduma za uwezeshaji na hatimaye mtatoka na maazimio muhimu na mtaenda kuyatekeleza kwa ufanisi. Hii itasaidia kupunguza hali ya umaskini nchini na kuongeza pato la mtu mmoja mmoja na taifa kwa ujumla wake. Na hilo ndio lengo mahususi la serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na mama yetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Ndugu wageni waalikwa, katika kipindi cha mwaka mmoja uliopita, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ameendelea na azma ya kuwawezesha wananchi kiuchumi kwa kutekeleza utekelezaji wa mikakati mbalimbali ikiwa ni pamoja na haya yafuatayo. Moja, utoaji wa mikopo yenye masharti nafuu kwa vikundi mbalimbali kupitia mifuko na programu za uwezeshaji. Katika mwaka wa fedha 2021/22, serikali kupitia mifuko na programu mbalimbali za uwezeshaji wananchi iliwezesha utoaji wa mikopo ya masharti nafuu yenye thamani ya shilingi bilioni 903 kwa wanufaika wapatao milioni 5.9. Mbili, utekelezaji wa kipindi cha mpango wa kunusuru kaya maskini katika awamu ya tatu ya TASAF kwa Tanzania bara na Zanzibar. Katika mwaka wa fedha 2021/22, serikali iliwezesha utoaji wa ruzuku ipatayo shilingi bilioni 190.6 kwa kaya milioni 1.2 zilizokidhi vigezo kutoka kwenye halmashauri 184 za Tanzania bara na Zanzibar. Taasisi za fedha, Stanbic imekusikia hapa na mabenki mengine mko hapa. Endeleeni kuhakikisha kwamba mifuko hii na wanufaika wake wanapata mikopo kwa riba nafuu. Stanbic imeanza kupunguza 18 mpaka 12.5. Si mwende kwenye single digit. Hiyo bado ni 12, sio nataka ishuke chini ya 10 iwe moja moja, 9, 8, 7, ili watu wengi wapate mitaji, wafanyie kazi mitaji ile na waweze kurudisha kwa uhakika. Kwa taasisi za fedha mlioko hapo pia muone hili na mwanze sasa. Na mimi natamani sana kikao cha mkutano wa saba tukofanyika mwaka huu inshallah, Mwenyezi Mungu akitujalia heri, tukutane hapa tupate taarifa za kubadilika kwa viwango vya riba, badala hizi double digit ziwe single digit. Kila mwisho kwa taasisi za fedha tena, muendelee kuwa karibu na wananchi, waelimisheni, waambieni mko wapi. Wake wengine hamko vijijini, hamjafika hata wilayani, waambieni mko wapi na mnapatikanaje, masharti yakoje ya kupata mitaji yenu. Kwa taasisi zenu ziendelee kufanya maboresho ya huduma mbalimbali za uhamasishaji ili wananchi wa kawaida waweze kuzifikia huduma hizo ambazo mnazitoa. Baadhi ya maeneo mabenki yamezungukwa na shughuli za wajasiriamali, lakini sehemu kubwa hawana hata akaunti wala hawajui namna ya kufungua akaunti. Nendeni mkawahudumie wananchi kwenye maeneo hayo. Nimalizie kwa kutoa wito kwa wadau wote wa uwezeshaji wananchi kiuchumi, tuendelee kushikamana, tuongeze nguvu katika kutoa huduma zetu za uwezeshaji, kama ambavyo nimesema awali kwamba tuangalie zaidi pembezoni mwa miji na vijiji ili kufikia malengo ya nchi katika kukuza uchumi kuanzia ngazi ile ya wananchi kabisa kule chini kwa wale wananchi wanaohitaji mkubwa. Tunapokutana kwenye kongamano lijalo, tuwe na mambo makubwa zaidi ya kujivunia.
Pongezi nyingi sana kwa serikali ya awamu ya sita, kwani imeendelea kuweka Na kuimarisha miundombinu ya kiuchumi pamoja na uwezeshaji wa kimkakati ili Watanzania waweze kushiriki kikamilifu na kupata tija kutokana na shughuli mbalimbali za kiuchumi wanazofanya. Tunaona serikali yetu ikiwekeza katika miundombinu ya barabara, katika miundombinu ya reli, katika miundombinu kwenye maji. Dhamira kubwa ni kuwawezesha wananchi wetu kiuchumi kwenye shughuli zetu mbalimbali tunazowekeza na kuzalisha bidhaa mbalimbali ili tuweze kufikia masoko kwa urahisi kule yalipo. Lakini pia Mheshimiwa Waziri Mkuu, tunafahamu ruzuku mbalimbali zinazotolewa na serikali yetu kwenda kwa wananchi mmoja mmoja. Hivyo tulipofikiria kuhusu kauli mbiu ya mwaka huu ya kongamano letu hili, tuliona ni muhimu sasa tukajadili zile ruzuku anazofikishiwa mwananchi mmoja mmoja, iwe kwenye kilimo au iwe anazofikishiwa pale nyumbani. Mwananchi huyu tunamuwezeshaje ili aweze kuwekeza kuanzia katika ngazi ya familia, ili baada ya muda wa miaka 3 mpaka 5 mwananchi huyu naye aweze kuwawezesha Watanzania wengine waliomzunguka kwa kuwaajiri katika shughuli zile za kiuchumi anazozifanya kwenye eneo lake.
Mheshimiwa mgeni rasmi, mifuko ya uwezeshaji inayotoa mikopo moja kwa moja kwa kushirikiana na ile inayotoa dhamana imefanikiwa kutoa mikopo yenye thamani ya shilingi trilioni 5.68 kwa wajasiriamali milioni 9,435,455, ambapo miongoni mwao wanawake ni milioni 4,959,890 ambayo ni sawa na asilimia 52.7, na wanaume ni milioni 4,475,566 sawa na asilimia 47.3. Aidha, miongoni mwa mikopo yote iliyotolewa, kiasi cha shilingi bilioni 5.51 zilitolewa kwa watu wenye ulemavu, ambao watu wenye ulemavu jumla yao ilikuwa 700,117,095. Na hii inachangiwa sana na mikopo ambayo imetolewa kwenye ngazi ya halmashauri. Aidha, tathmini inaonyesha kuwa sekta zinazonufaika kupitia mifuko ya uwezeshaji na programu zake kwa kiwango kikubwa ni sekta ya kilimo na ufugaji ambayo imepata mikopo kwa asilimia 23.4, ikifuatiwa na sekta ya viwanda na biashara ambayo imepata mikopo kwa asilimia 20.9.
Jiamini leo, chekecha mkwanja na ushinde hadi shilingi milioni 1 ndani ya siku 90 kwa kujibu maswali rahisi kupitia simu yako. Chekecha shilingi 100,000 kwa washindi watatu kila wiki na shilingi 10,000 kwa washindi watatu wenye points nyingi kila siku. Jiunge na huduma ya Chekecha Mkwanja kwa gharama ya shilingi 300 tu kwa siku. Kujiunga, tuma neno Chekecha kwenda namba 15914. Jibu maswali na ushinde. Vigezo na masharti kuzingatiwa.
Vodacom, pamoja tunaweza.